Mjomba. Wewe vipi, mbona umerudi hivyo mjomba?
Mjomba, kazi ulionipa ina changamoto kidogo.
Changamoto? Changamoto gani mjomba? Kati mara mwisho nilikuambia kwamba mjomba, kama kazi itakushinda mwenyewe niingie mzigoni. Ukaniambia mjomba, mimi nimeweka mitego yangu kule, nimeweka mambo yangu, nitamleta huyo kijana hapa kijijini. Na nilikwambia sawa mjomba, ukimleta hapa kijijini damu yake inahitajika katika mizimu yetu. Leo nakuja kuniambia mjomba kazi nzito. Mjomba, sitaki kunichanganya mjomba.
Mjomba, sio kama kazi imenishinda. Mjomba, unajua tukio nilofanyiwa. Mjomba, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Mjomba, bila shaka unajua kama gari wewe ni mafuta. Eh? Mjomba, wewe unajua kila kitu kinachotuhusu sisi. Umenielewa? Na katika familia yetu, uzao wetu haitaki mtu yoyote kubeba mimba mjomba. Umebebaje mimba sasa? Umebebaje mimba mjomba?
Mjomba, unajua nilichofanyiwa.
Digo, hiki kinachosumbua ndio sababu. Je, umewaambia wenzio?
Mtaalamu, hawa wote ukweli wanaujua na nishawaambia. Yaani kila kitu anakijua mtaalamu.
Unadanganya Digo. Mimi hapa ninachoona hujasema ukweli. Digo, jamani, ndio sababu ya nyinyi kusumbuliwa. Wewe na yeye kutokana na kiumbe cha ajabu, yeye ndo sababu. Alitumwa na babake kwenda kijijini kwenye mashamba. Alikutana na binti mrembo, alishindwa kujizuia, alimbaka. Binti yule sio kiumbe wa kawaida, ndio anayewasumbua kuwatokea mara kwa mara.
Digo, umebaka eh?
Amna mpenzi wangu, mimi sijabaka. Labda mtaalamu, hebu ongea ukweli basi. Unaweza labda hujaangalia vizuri mtaalamu.
Yaani mimi kuhangaika kote, kukupambania kote, kumbe umebaka.
Ngoja shemeji, hivyo vitu vingine sasa kusema hivyo tutapoteza muda bure. Tushamwambia mganga, tushazunguka vya kutosha, tushafika kwenye msaada. Kama kukasirika ungetakiwa ukasirike hapo mwanzo.
Alafu mbona mimi sio kwamba nimebaka. Amna, ni ajali tu.
Wewe umebaka, mganga kasema umebaka. Kwa nini unachokosa nini kwangu?
Sasa nisikilize mjomba. Sheria za mizimu yetu, sheria ya hiki kijiji, sheria ya uzao wetu, mjomba, haitakiwi mtu awe na mimba. Sasa hiyo mimba mjomba, tunaenda kuitoa mjomba, umenielewa?
Unasemaje mjomba? Mjomba, mimi mimba sitoi. Siwezi kutoa mimba. Mjomba, unajua kabisa mamangu amefariki kwa sababu ya kutoa mimba.
Angalugome sana.
Alafu leo tena nitoe mimba? Hapana mjomba, sitoi mimba mimi. Siwezi kutoa mimba. Mjomba, wewe fanya ufanyavyo, mimi mimba sitoi.
Mjomba nisikilize. Nisikilize. Mimi na wewe tusigombane. Ulishasema kabisa mama amekufa kwa sababu ya kutoa mimba, ndio ujue sisi katika familia yetu haitakiwi mtu abebe mimba. Mjomba, wewe unielewi wewe?
Kwa hiyo unataka na mimi nife, si ndio? Nimeshasema fanya ufanyavyo, mimba sitoi.
Yaani ndio kulongea bwege mwana bwege. Bwege. Utoponza bwege. Utoponza kwa sababu hulika mkulu unalonga chote. Ina maana mimi mpumbavu, nina mjinga nini kuyayuka, yayu, kwakuka, yayu, kufundishwa vitu vidogo tu. Yaani unanipanda kichwani. Nitakukomesha mtoto. Mtoto mimi ananivuruga sana kichwa hawa watoto hawa.
Shemeji, hivyo vitu vya hivi, hebu sikiliza shemeji.
Sasa haya mambo yenu mtaendelea wenyewe, mimi hayanihusu. Niko pambania kunatosha.
Mke wangu.
Ndio sisi wenyewe hapa.
Sasa mtaalamu,
Acha aende.
vile ulivyoviongea ni kweli. Yaani vile ni kweli. Na hii siri nilikuwa sitaki mke wangu ajue. Hii siri anaijua tu huyo hapa rafiki yangu Mbilikimo peke yake ndo anaijua.
Sisi wenyewe tu wanaume.
Sawa, huyo ndo alikuwa anajua, lakini mimi siwezi kukusaidia. Yule mkeo ulimficha, lakini naomba ukamwambie baba yako, yeye ndo msaada wako mkubwa.
Mtaalamu, yule mzee mimi nahisi atanichinja. Kwa sababu mimi ameniagiza mashambani kwake nikamchunguzie, nikamfanyie vitu vyake, lakini nimeenda kule nimefanya vitu vingine, nimeharibu kabisa.
Hapa chakula ninachokiona mimi mtaalamu atufanyie hapa hapa mandingo tu hapa sura liishe.
Yaani tumaliza tu mtaalamu.
Safari tena huko.
Mimi siwezi kuwafanyia. Mimi siwezi kuwafanyia chochote. Nimeshasema tiba ipo kwa babako, nenda kamwambie babako. Unaogopa nini wewe?
Lakini mimi sina shida sana.
Wewe una shida shida naye huyu ndo anayekuponza.
Ila mtaalamu, mimi na usidamu mmoja.
Damu moja lakini imefanya vitendo tofauti.
Lake langu mtaalamu. Au
Sasa nenda kaseme kwa baba yako, yeye ndo suluhisho la matatizo yako.
hii shida ya kwetu la mimi.
Sio ya kwetu. Mimi sina shida sana. Mimi mzee wako namjua.
Mnapoteza muda, fanyeni haraka mkazungumze ukweli mpate suluhisho la matatizo yenu.
Tukamwambieje sasa? Tumwambie kama tumefika hapa.
Hadisia kila kitu kilichotokea.
Musa, vipi?
Safi mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unatoka?
Haya, nimetoka hapo kwa shoga yangu. Salimia.
Kwa sasa hivi naingia. Naingia. Basi poa, haina noma.
Sijui kwanza. Jibu langu, mbona unanicheleweshea jibu langu jamani? Sinakwambia nakupenda.
Mimi nishakwambia. Mimi sina hisia na wewe.
Kwa hiyo una hisia na mimi afu ila una hisia na haki za watu.
Mwanamke gani?
Ah, nimekuuliza.
Sasa unasema na hisia na sina hisia na wewe na mwanamke mwingine. Mwanamke gani?
Mimi nakwambia tu. Kama cha kunipenda mimi unakaza kutembea na haki za watu. Kwa nini kasoro gani jamani? Kwa nikupata sikupendi, kwa nakutesti tu. Mimi nikupende wewe kabisa. Kwa hata sijui anakupendea gani. Sio napendaga hiyo rangi. Kwa rangi gani?
Mimi nishakwambia sina hisia na wewe.
Mwenyewe sina hisia na wewe. Tunajiita Musa. Musa aka Mwarabu.
Wewe kwa uzuri gani?
Mwarabu stop. Mwenyewe kwa uzuri gani? Kwa uzuri gani ulikuwa nao?
Wewe nenda zako.
Kwa mimi nenda. Tukaza kaza kutembea na wake za watu tu. Wakeza mke wa mtu sumu utakufa vibaya wewe.
Wewe ndio unakuhusu.
Basi ndio.
Ombea tu.
Na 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 mapenzi hii, mapenzi ni
Lilianza dogo, penzi likaja kwa doa, mapenzi kogo.
Baba. Faza.
Vipi?
Safi mzee wangu.
Hebu keti hapo. Niambie.
Baba, mimi nimekuja hapa na jambo kidogo nataka tuzungumze.
Swala.
Baba, mimi nimekaa nalo sana lakini nimeona ni kama chanzo cha kuongeza haya matatizo mzee wangu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa. Nimekuja tu kuongea mzee wangu. Mimi ni ulivyoniagiza niende kijijini.
Ngoja kwanza. Nilivyokuagiza uende mashamba. Hivi ushauza shamba langu, si ndio?
Hapana mzee wangu.
Sasa nini shida?
Nimeenda kijijini mzee wangu ulivyoniagiza, lakini sikufika mashambani.
Haukufika.
Ndiyo, sikufika mashambani mzee wangu. Kuna sehemu nilipita, lakini katika kupita nikakutana na binti.
Ulikutana na binti?
Ndiyo mzee.
Hebu elezea vizuri. Mbona naona kama vile unajing'ata-ng'ata. Kuna kitu gani hapo?
Nilipokutana na yule binti mzee wangu, mimi niliingiwa matamanio. Kwa hiyo nikambaka.
Umembaka? Hey. Digo. Yaani mimi nakutuma uende shamba ukafuatilie rasilimali zetu.
Mimi na wewe ambaye hata wewe zitakuja kukusaidia baadaye. Mimi nimeshaisha mwanangu. Sasa baada ufuate zile nilizokuagiza mimi, wewe sasa unaenda unachukua majukumu yako, unakutana na vitoto vya watu huko, sijui mwanamama sijui nani, unaamua kubaka sasa. Bora hata ingekuwa kwa ridhaa yake, umeamua kubaka sasa. Haya, niambie sasa, umebaka mtoto wa watu. Haya, mimi nakusaidiaje wewe?
Baba, mimi mwanao, alafu nimeshakosea sasa.
Hata kama ndio mwanangu umekosea, sasa mimi ndio nilichokuagiza hicho.
Haina budi tu kunisaidia mzee wangu. Yule nilombaka si binadamu wa kawaida mzee wangu.
Yaani tena yani ndio umeshaniuzi kabisa yani. Wewe kufanya vitu kama hivyo wewe. Mimi nakuagiza vitu vizuri, nenda kafanya hivi kwa msingi wa maisha yako wewe. Leo unaenda kufanya ujinga wako kama huo. Alafu sasa hizi eti baba mimi nisaidie, baba mimi sijui nifanye nini. Nakusaidiaje wewe? Mimi wewe nakusaidiaje?
Mzee, mimi hapa nilipo nishazunguka sana kwa wataalamu. Nimehangaika sana mzee wangu. Kila mtaalamu unayemfuata ananiambia tiba ni baba yako.
Mimi ndio nikutibia wewe. Kwa upuuzi ule ufanya mimi nikutibie wewe. Nakutibiaje mimi? Afu Digo, angalia, mimi sipendi hizo tabia. Nimeshakwambia mimi sitaki, sitafanya jambo lolote juu yako wewe. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Sasa hili swala utajua wewe. Unanielewa? Hili swala nakwambia utafanya nini? Utajua wewe.
Lakini baba.
Lakini baba nini? Si nimeshakwambia. Tulia hapo, utajua mwenyewe. Kitu gani unakuwa huna na mimi?
Na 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 na. Mapenzi mapenzi ni
Lilianza dogo, penzi likaja kwa doa, mapenzi kogo, tayari nimeshajitoa na kufuru Mungu, ona ninavyoumia, mapenzi nini?
Nshama. Shoga yangu. Upo ndani hapa usiku? Nimelala. Upo? Ah, shoga yangu. Jamani, sijakuona muda.
Aniambie.
Shoga yangu, kila napokuja hapa nyumbani sikukuti.
Hauwezi kunikuta, nimeshakwambia. Yaani mida mchana mchana umpa unikuti. Wewe njoo jioni jioni asubuhi ndo unanikuta hapa. Mimi mchana unikuti.
Kama kawaida yako. Haya, mimi shoga yangu naomba unikaa hapa.
We.
Naomba ni wa moto moto. Kila napokuja sikuoni. Kila napokuja sikuoni.
Aniambie.
Shoga yangu, kuhusu huyo bwana Siso.
Siso?
Sasa hivi nimemweka hapa. Yule bwana yule. Yaani nampenda.
Wewe mtu yule kwanza. Kwa hiyo unatembea na Siso?
Nimeona nimkubali. Sio hivyo.
Wewe hujui Siso kama ule mme wa mtu?
Sasa kama mme wa mtu sana mke wake.
Kwa hiyo umekosa wanaume wote hapa kijijini mpaka uende kutembea na Siso.
Hebu kwanza nyamaza, sijamaliza shoga yangu. Yaani kwenye swala la hili yuko vizuri. Nyamaza, sijakuletea.
Kwa hiyo ndo unaondoka hivi? Ila mwanangu, kumbe wewe ni mtamu. Ndio maana hata mimi nakung'ang'ania sana.
Usiniambie, kwa umeenjoy
Sana.
Sawa. Unajua mimi mashine ya kijijini, vyakula vyenyewe tunavyokula miogo, magimbi, fresh kabisa.
Nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako.
Niambie mama.
Naomba tena, yani usiniache basi.
Relax. Mimi wako.
Yani nimetokea kukupenda sana. Yani sana.
Kweli, kweli. Safi. Mimi wako, shindo mwenyewe.
Kwenye swala za kitandani.
Wewe hizo taarifa habari zako na Siso mimi hazinihusu. Kama una mada nyingine za kuniambia nenda. Siso msini mume wa mtu huyo.
Alafu shoga yangu, mbona kama wewe una kisukari, yani umepandisha pressure, kwani kuna shida gani? Wewe ukiniletea maswala yako bwanako mimi nakusupport. Vipi hiyo Siso?
Kwa bwana gani? Huyo Siso, mimi nitembee na Siso. Mwana mwenyewe mwembamba cheusi kabaya, mimi nitembee na yule. Nimekosa wanaume wote kijijini mpaka nitembee na yule.
Na umauchizi, nenda. Kama una mada nyingine nenda.
Wewe shoga yangu utakuwa unamtaka wewe.
Sitaki tugombane hapa. Nenda.
Ndio naenda, lakini utakuwa unamtaka.
Sasa mimi mtake ule. Nenda mama. Niangalie cheusi. Yaani usiseme ananichukuliaje mimi? Anaona mimi chizi. Anatembea na rafiki yangu afa kuja kutembea tena na mimi. Nitapeleka nyumbani kwake leo.
Yaani mimi muda wote saa yote uwe free.
Sawa.
Haina shida. Basi umeenjoy mama.
Sana, sio kidogo.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Nimefurahi pia. Karibu tena.
Asante.
Kato! Fatuma! Ni nini hiki? Wewe rafiki yangu, ndugu yangu, mshauri wangu ambaye nilikuwa nakuletea matatizo yangu, leo ndo unanifanyia hichi kitu. Kwa hiyo kumbe wahenga walikuwa sahihi walivyosema kikulacho kingoni mwako. Ile methali leo ndo naiamini. Leo ndo nimeamini ukweli wote. Fatuma, kumbe ulikuwa unaning'ong'a kisogo wewe. Kumbe wewe ulikuwa ni mnafiki kwangu, haukuwa rafiki wa kweli. Kumbe hata kuhusu Asma inakuja kukulalamikia, huenda Asma sio chanzo cha maumivu yangu. Chanzo ni wewe. Wewe Fatuma ni mtu mbaya kwangu. Na wewe Kato, wewe si ndugu yako, rafiki yako wewe. Tangia hizo hizo mnaishi kama kaka na dada. Yaani leo ni nini kimetokea? Na inavyoonekana ni endelevu kwenu, haijaanzia leo. Ni tabia yenu ya muda mrefu. Unajua nini Fatuma? Ninakushukuru sana shoga yangu. Ninakushukuru sana sana sana. Asante, ninaondoka.
Miza. Miza. Hebu nenda huko bwana na wewe.
Achana naye na kuumiza kichwa cha nini? Au kusumbua wewe.
Kumbuka yule pale ni rafiki yangu.
Achana naye. Wewe hapa saizi ni mwendo wa kuenjoy tu. Muda wote saa yote ni mwendo wa kuenjoy. Achana naye, asikusumbue.
Lakini kumbuka yule pale ni rafiki yangu.
Tulia mama, achana naye. Rafiki rafiki tu gani bwana? Wewe tulia. Sawa? Kuwa free. Achana naye. Simwazie, achana. Mimi naenda zangu hivi kati, baadaye narudi. Kwa hiyo weka mazingira fresh. Sawa? Achana naye. Sikuumize kichwa wewe. Tu mwenyewe kwanza hata kupati kwenye uzuri. Sasa unafikiria.
Jamani, sijui nitafanya nini.
Mapenzi nini? Kila siku mimi. Mapenzi nini? Kila siku mimi. Nalia, nalia, naumia. Nalia, nalia, naumia.
Nishakubali kufungua upya kurasa, mapenzi yamekuwa yakinichakacha. Nilijua mtu kumbe jini makata, nikampa moyo.